Kuna mwingine anasema mimi natarajia kuwa tajiri mkubwa.
Another may say, I expect to be a very rich, a rich man.
Nikamwita, umesemaje?
And I asked them, what have you said?
Natarajia kuwa tajiri mkubwa.
He said, I expect to be a rich man.
Naambia hongera sana, na wewe kwa kweli mtu ninayetamani.
And I congratulated him
Naambia okay, njoo tukae hapa.
and said, you're someone that I desire. He said, let us sit.
Tulikaa hapa hapa.
We sat here.
Nikamwambia kaa hapo na mimi nakaa.
He said, sit here, and well, I sit here.
Tukakaa.
We sat down.
Nipashe mwenzangu, una matarajio ya kuwa tajiri?
I said to him, so tell me, you have the expectation of being rich.
Hey, kabisa. Ah, mtumishi, kwa mafundisho haya ni lazima niwe tajiri.
Said, with these teachings, I must be rich.
Hey, niambie utafanya nini ili uwe?
I asked him, tell me, what will you do for you to be rich?
Nitaomba sana.
He said, I will pray much.
Yanayoingia, nitaomba sana.
You understand? He said, I'll pray much.
Lingine
Another thing,
nitakuja kanisani, yani nitakuwa sipungui, lazima nije kukusikiliza.
I will come to church. I have to come to listen to you. Another one,
Chochote utakachoagiza hapa mimi nitakuwa nafanya.
he said, whatever you'll command, I will do.
Naambia safi. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa tajiri.
He said, after that you'll be rich.
Haleluya. Nikagundua haelewi chochote.
I discovered that he has no understanding of it.
Ana matarajio lakini
He has expectation, but without understanding.
kwa hiyo matarajio yako hayawezi kwenda nje ya unachokielewa.
Therefore, your expectation can never go outside your understanding.
Yanawaingia, eh? Unaelewa nini wewe?
What do you understand?
Katika kuelewa ni hivi.
In understanding, it's like this.
Kwanza inakuambia hivi.
First, it says,
Neno linasema katika Zaburi ya 126 mstari wa 5 na wa 6.
the word says, in Psalms 126, the verse 5 and 6,
Hebu wasomee bwana.
wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake.
Lazima akili yake imwambie,
His mind has to tell him,
ili niweze kufikia mahali pa kuwa tajiri, mtu aliyefanikiwa aliyestawi,
for me to get to a place of being rich, a man that is prosperous and successful, I have to undergo pain.
lazima nitapitia maumivu. Lazima nitapitia maumivu.
I have to go through pain.
Kwa hiyo lazima ufahamu wake kwanza umwambie kuna maumivu ili mtoto azaliwe.
Therefore, his understanding has to tell him that there is pain for a child to be born.
Hilo la kwanza
That is the first thing.
lazima lijue hivyo, kwa sababu kufikia tajiri wakati wewe umezaliwa kwenye familia ambayo
He has to understand that. Because to be rich, yet you are born from a poor family.
wewe mwenyewe unaielewa. Tuko pamoja bwana? Wewe mwenyewe unaielewa.
You understand your own family.
Umetoka kwenye familia ya waajiriwa au ya wakulima au wa kufanya zile biashara za kudunduliza.
You come from the family of employees or farmers or traders, small scale.
Yaani sio kwamba umetoka kwenye familia ambayo ina viwanda, ina makampuni makubwa, ina wafanyakazi 200, 300.
It's not that you're from a wealthy family.
Umezaliwa kwenye familia ambayo haina kitu chochote, wenyewe ndio waajiriwa.
You're just from an ordinary family, a family that is employed.
Sasa wewe leo unataka kuzungumzia, unataka kwenda uwe mtu utakayeajiri wengine.
Now you want to talk about being someone who is employing others.
Tuko pamoja?
Are we together?
Unafikiri ni kazi ndogo?
Do you think it's a small task?
Sio kazi ndogo. Kwa lazima ufahamu kwamba kutakuwa na gharama ya kulipa.
It's not a simple task. Therefore, you must understand there'll be a price to pay.
Kwa hiyo kitu cha pili, lazima afahamu kwamba kuna gharama ya nini ya kulipa.
Secondly, he must understand there is a price to pay.
Kwa lugha nyingine,
In other words,
kuna wakati utafika yeye atafanya kwa bidii zote lakini asipate mapato.
there is a time he'll work diligently but no income.
Yaani hakuna anachopata.
That there is nothing they are gaining.
Maana ndio kipindi chako cha kulipa nini? Cha kulipa.
Because that is the time for pain.
Hakuna kuwa tajiri,
There is no getting rich.
kuwa mtu aliyefanikiwa kabla ya kupitia muda wa kuto kupokea chochote.
To be a successful person before undergoing a period of receiving nothing.
Lakini ni kwa machozi unafanya,
But then, it is with tears.
kwa maumivu unafanya, lakini hakuna unachopata.
It is through pain. But there is nothing you're reaping.
Ukiwa na hiyo akili hiyo,
When you get that mentality,
mimi nitaanza kujua unaanza kuelewa kitu.
I will begin to know that you are understanding something.
Cha tatu,
Thirdly,
lazima huyo mtu awe na mahali anaanzia.
it is a must for that person to start from somewhere.
Sasa nikamuuliza unaanzia wapi?
Now I asked him, where do you start?
Ananiambia, mtumishi, si nimeshaokoka.
He said, servant of God, I'm already saved.
Utaona.
You will see.
Nikaona pumbavu kabisa huyu hapa chochote.
And I saw this is a stupid man.
Mbinguni utaenda lakini hela hupati.
You'll go to heaven but without money.
Kwa sababu huelewi ninachokuuliza.
Because you don't understand.
Huelewi chochote. Hebu mcheke jirani yako mwambie wewe pumbavu.
You have nothing. Can you laugh at your neighbor and ask them, are you stupid?
Mimi nilikuwa najitukana mwenyewe naambia wewe Josephat pumbavu kabisa. Hela unapata wapi?
I used to insult myself.
Unataka kupata hela wakati hakuna ulichopanda.
Said, you want to get money yet you've not invested anything?
Kama huna hela kabisa,
If you have no money at all,
hakikisha unafanya kitu ambacho
make sure you do something
hakikupi hela,
that does not earn you income.
lakini ingekuwa ni kama ni malipo,
But then, if it was payment, it is priceless because it's expensive.
hakuna mtu anaweza kulipa kwa sababu ni ghali. Nirudie.
Can I repeat?
Yaani ni hivi, unafanya kitu, si unataka kuwa mtu fulani, maana yani unataka kufuta ule umaskini wa babu yako, baba yako, nani nani nani.
It is like this. You are doing something. You want to erase the poverty of your grandfather
Yani unataka siku utakapoanza kuzikusanya zinakupeleka juu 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 mpaka unafika kuwa juu sana.
so that the day you begin to get, it will elevate you to the topmost area.
Lazima uanze na kufanya kitu ambacho hakikupi shilingi,
You have to start by doing something that does not earn you an income,
lakini kwa kweli kinakupa maumivu makali kwa kufanya.
but surely
Yani unachokea huku mpaka unafika mahali unasema, nitafia huku nini?
it gives you immense pain, but earns you no income.
Lakini hakikupi shilingi. Lakini unajua kabisa na kabisa na kila mtu atakayeona na mbinguni wakiona na wewe mwenyewe ukiona, siku yatakapoanza kupata malipo, hakuna mtu atakukamata.
But you know, surely and for sure, and that everyone that will see, and when heaven sees, and when you see, when the day you begin to receive payment, no one will get you.
Ni kitu gani hicho?
What is that thing?
Cha kwanza kabisa,
The first thing,
lazima mpe Mungu nafasi ya kwanza.
you must give God the first position.
Mnamuona mtu mmoja anaitwa Yusufu?
Can you see someone called Joseph?
Mnaandika kumbe. Yaani mimi nataka ninyi vijana muwe na hekima kuliko shetani.
I want you young men to have wisdom more than the devil.
Yusufu akiwa kule Misri,
While Joseph was in Egypt,
alifanya kazi kuliko wenzake wote,
he worked more than the rest
mpaka bwana wake
until his Lord
akamwona hakuna mtu kama yeye.
saw that there was no one like him.
Tuko pamoja?
Are we together?
Aliwakuta wengine,
He found others,
lakini akawazidi wote.
but he surpassed them.
Lakini alikuwa halipwi shilingi.
But he was not being paid anything.
Yanawaingia na hakulalamika.
You understand? And he never complained.
Kwa nini alifanya kwa bidii sana?
Why did he work diligently?
Alijua kuna siku atakapoanza kulipwa hakuna mtu anaweza kulipa
He knew that there is a day when he begins to be paid, no one can pay him except for God.
isipokuwa Mungu. Utajuaje kwamba alimpa Mungu nafasi ya kwanza
How will you know he granted God the first position and he worked diligently?
na akafanya kwa bidii sana? Ni saa ile mke wa bwana wake alipomwambia lala na mimi,
Is when the wife of Potiphar asked to lie with him and said,
akamwambia nimepewa kila kitu hapa
I've been given everything
isipokuwa Mumeo hakunipatia wewe.
Except for you.
Vingine vyote viko chini yangu.
But everything else is under my dominion.
Vyote. Hajui kinachoingia wala kinachotoka.
He is not aware of what goes in or goes out.
Viko mikononi mwangu.
They are in my hands.
Jambo la pili,
Secondly,
lazima uwe na akili ya kumfanikisha mwingine kabla ya wewe.
you must be intelligent to cause another to prosper before you prosper.
Kama unataka kuwa mtu mkubwa,
If you want to be a great man,
kwa sababu sasa hivi si huna cha kwako jamani.
because right now you do not have your own.
Sasa kama huna cha kwako, sababisha mtu mwingine
Now, if you don't have your own, cause someone else
aliyekuamini,
who has trusted you,
kwa sababu umeonyesha kuaminiwa,
because you've been shown to be trusted.
Umfanye astawi.
Cause that person to prosper.
Cha tatu,
Thirdly,
yule mke wa Potifa alipotaka alale naye, yule akasema, hapana.
the wife of Potiphar, when she wanted to lie with Joseph, he said, no.
Akamwambia siwezi.
He said no.
Hakusema nifanyeje jambo hili nimkosee mumeo aliyeniamini.
He never said, how can I do such a thing to wrong your husband?
Alisema nifanyeje jambo hili nimkose Mungu wangu.
He said, how can I do such a thing that I may wrong my God?
Jambo la pili pale, La tatu.
The second thing, the third thing there, make sure whatever you do, it is to the honor of your God.
hakikisha kila unachofanya ni kwa heshima ya Mungu. Kama kweli mnataka kwenda mbali,
If truly you want to go far,
kila mtu atakushangaa baada ya muda.
you'll be a wonder after some time.
Yesu oye!
Praise Jesus.
Yesu oye! Kwa hiyo mkiweza kusimamia haya matatu kwanza,
If you are able to stand with these three things, now
sasa hapo tayari unaanza kuonekana, huyu kuna mahali anataka kwenda huko.
they begin to see you. There's somewhere.
Mbinguni wanaona
Heaven sees
kuna mahali anataka kwenda,
that there's somewhere you're headed.
ndipo sasa unaanza.
That is when you begin now.
Na hivi vyote unafanya kwa machozi.
And all this you do with tears.
Maumivu yake kufanya haya mambo matatu hapo sio
The pain of doing these three things is not small.